Yaani wewe mimi naosha vyombo hapa, umeenda kukaa huko. Mimi nitamtuma nani? Naosha vyombo unaenda kukaa mbali, baadaye ukae hapa karibu. Mtategemea mimi namtuma nani hapa? Naongea na wewe.
Sister bwana, unachekesha kweli sister. Yaani mimi nishakuwa mtu mzima, unaniambia nikae karibu na wewe eti wewe unaosha vyombo, unitume sabuni, unitume nini? Mimi nakula vitu vyangu kule, yaani unanipotezea muda, unanitaita. Wewe unanichanganya.
Yaani wewe kunijibu mimi hivyo? Eh? Kumbuka kwamba unanitegemea mimi kwa kila kitu. Sabuni, kula yako, vaa yako, yote unanitegemea mimi. Leo hii unijibu mimi mambo kama hayo? Eh? Umekuwa eh?
Oya sister, unachekesha kweli. Mbona kukua sijaanza mimi? Anakuwa broiler wiki 2. Anapaa kwa nyama. Mimi nani? Mimi ngoja nikapige mitikasi yangu huko. Wewe ukishakuwa bibi nitakuja kukuokoa. Alafu usilalamike sana, vitu vingine vidogo mbona. Maji unaweza kujisogezea tu hapo, sabuni unachukua na weka hapo, nini mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo usipaniki sana. Sawa sister?
Umeshindaje jamani?
Salama vipi shogangu?
Salama tu. Naona leo umeamua kununua mbaazi na mbaazi sijui kwa mama nani zimekomaa hizo hadi raha.
Kapita nazo Mahmudi hapa shoga yangu, ndo nikaamua nikamuita hapa. Nachukua zangu za buku.
Hapa nimetokea huko katika mizunguko. Kwa hiyo naomba nipatie tu maji ninywe. Sikai sana shogangu, nimepita tu nikusalimie. Hapa kidogo koo langu sasa limetulia. Hivi shogangu, kanga nyenzake nayo jamani, si unayo? Unaonaje tukivaa sare rafiki yangu?
Kipo hata sijavaa. Sasa navyoenda kuchukulia maji, si ungeniambia jamani, na unapenda kunichosha wewe. Basi kwanza nikakuchukulie.
Nenda bwana kanichukulie, ila samani kwa kukuchosha chosha, si unajua tena. Wewe rafiki yangu, tukivaa sare inapendeza bwana.
Kwani nikakuchukulie shoga yangu, sina usemi, si unajua tena mimi ninavyokupenda wewe.
Haya, sawa.
Kimetulia, si unajua mimi sikosagi kuchagua.
Ila majani nimekunywa maji haya ya chumvi. Shogangu, unakunywa siku hizi maji ya chumvi?
Hapana, mbona maji sio ya chumvi? Nimetoka pale kwa mama Jaki maji ya kunywa jamani. Kwa umekuja muona ya chumvi?
Maji haya bana ya chumvi. Hebu yaonje uone. Mimi siwezi ngakudanganya wewe hata siku moja. Maji haya ya chumvi bwana. Wewe yaonje. Afu uyaone utanipa jibu.
Maji sio ya chumvi haya jamani. Au ulikotoka huko umekula kula vitu vya vizuri vizuri mwenzangu, maana maji yangu mabaya.
Hapana, maji haya bana yana chumvi. Hebu yachukue wewe yaonje afu uone.
Tamu kabisa ya shoga yangu. Wewe unaniambia maji yana chumvi. Au unajisikia vibaya leo?
Yaani labda pengine itakuwa leo shogangu sipo sawa. Sasa ngoja mimi niende nyumbani nikapumzike.
Sawa. Ila unawahi shoga yangu. Sasa hivi umenitenga tenga hata sikuelewi jamani kwa nini.
Nitakuja siku nyingine. Kwa leo ngoja niwahi nyumbani. Unajua hata sijisikii vizuri yani kwa siku ya leo.
Mudi. Mudi. Mudi.
Na.
Ah. Vipi?
Poa, shikamoo mjomba.
Baba, ulikuwa wapi?
Ndani.
Ah, ulikuwa ndani? Sawa. Sasa mimi nilikuwa napita tu hapa. Sawa. Nilikuwa natoka zangu hapo chini hapo, naelekea kule nyumbani. Sawa. Sasa mimi Chris yupo? Upo naye?
Ah, Chris kaenda hivi.
Ameenda hivi. Sawa. Sasa mimi natoka hapa napandisha naenda zangu nyumbani. Fanyeni mpango afu mje pale. Sawa? Haya. Nawapa story nyingine ambayo nyoka. Sawa? Ah, mbona umepoa hivyo?
Hamna mjomba.
Najua ukitaka kuona mbio za kinyonga choma msitu. Utajua kama huyu kinyonga anakimbia au ndo kinyonga avuki reli. Sawa? Na isitoshe hii dunia. Umeelewa? Ah, nisikupe story nyingi. Nenda basi baadaye uje. Sawa? Auje na Chris. Ah.
Sema leo nimeenjoy sana. Kwa vitu ulivyonipa, nimeenjoy sana. Niwajuaga mchana na kusifia tu anakupa sifa hamna kitu, kumbe una vitu ndani yake. Unafaa kuwa mke kabisa. Ah, maana sio poa kwa hivi vitu ulivyonipa leo. Toto nimemaliza.
Yaani nikwambie kitu. Yaani hapa kwenye sijalewa. Yaani nikilewa nakuwa mtamu.
Acha bwana. Kwa hiyo uniambia ukilewa tu mambo yanakuwa bulbul. Acha basi. Lini sasa tutoke tukalewa mtu? Maana sio poa.
Weekend.
Weekend. Kwa hiyo unamaanisha Jumamosi. Ah, bali Jumamosi nitoka kazini tu mtu. Tuna zetu samaki, kupiga zetu pombe, tukija mazingira namna gani? Vipi maana hapa tunakuwa wote tumelewa. Na mimi nikilewa na kwa sio poa. Wewe utaweza?
Kweli. Ndiyo.
Wewe acha wana. Sasa sikia. Unaondoka muda gani?
Sasa hivi saa 10 saa ngapi?
Sasa ipo kule hapa sina simu, hapa simu ya chakula.
Kwa ajili ya simu zitakuwa saa 10 sasa hivi.
Kwa utaondoke.
Naondoka saa 12 bwana.
Saa 12. Jamani kweli. Acha basi, kumbe tuna muda kuenjoy eh.
Vipi shogangu? Na njia hii vipi? Umetoka kwa mama Kija ni?
Yaani na wewe, yaani nikikutanaga nawe basi ni kichefuchefu. Mimi niende kule nikafanye nini? Au nimeishiwa kipi mpaka niende kule? Na baba anakuwaga una stori za kuongea bana, tu tunapishana tu.
Na hiyo kanga je? Mbona mama Kija nayo imefanana na hivi hivi? Jana nimemkuta amevaa afu nakuuliza umetoka kwa mama Kija unaniambia hujatoka huko. Kwa hiyo mnazo sare sare ah?
Wewe unawazimwe? Huyo mama Kija duka zima kaenda kuchukua yeye. Ha? Wewe mwenzako nitokee hapa. Kwa kanga zikifanana basi ya mama Kija.
Kwani umekuwa ugomvi shogangu? Nimekuuliza kwa roho nzuri tu, lakini unajibu majibu mabaya mabaya mabaya. Sijui ni kwa nini yani. Alafu sijui nikitaja wewe mama Kija wewe ana nini na wewe? Hiyo kanga kwanza inavyoonekana ni kipande kimoja. Haya, duka gani wanauza kipande kimoja cha kanga wewe? Kama hujatoka kwa mama Kija ila tu kwangu unajikosha nisijue kama unashoga na mama Kija. Wewe utakuwa umetoka kwa mama Kija. Kwanza hii nje wewe upitage pitage ovyo. Huku umetoka kwa mama Kija na mama Kija jana nimemkuta amevaa pisi moja vile vile. Lakini hapa nakuuliza unafanya unakasirika. Sijui ni kwa nini.
Eti kavaa pisi moja. Au hiyo kanga itakuwa pisi moja. Wanauza mpaka robo sasa hivi kama hujui. Unasikia? Afu usinifuatilie.
Sijui unanielewa? Na huyo mama Kija yako unamzungumzia zungumzia kila muda. Nakupa ndani ya masaa 12. Kitakacho kuja kumkuta au kitakachomtokea utanifuata nyumbani kuja kunihadisia shogangu. Upo eh?